Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amewaapisha watendaji mbalimbali wa serikali pamoja na wakuu wa wilaya kadhaa za Unguja na Pemba kushika nyadhifa zao baada ya kuteuliwa hivi karibuni. Hafla ya kiapo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa kitaifa, mawaziri, viongozi wa kisiasa, dini pamoja na wanafamilia.
Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali wa kitaifa walihudhuria, akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, jaji mkuu Mheshimiwa Omar Othman Makungu, katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zeina Ahmed Saidi, mawaziri, viongozi wa dini, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama na viongozi wengine. Viongozi wanane wameapishwa na Rais wa Zanzibar ambao ni Dr. Juma Yakuti Juma, Suleiman Ali Suleiman, naibu katibu msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini, Dr. Othman Abass Ali ameapishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ndugu Mgeni Khatibu Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni. Wengine ni ndugu Khatib Juma Mjaja kuwa mkuu wa wilaya Mkoani, Dr. Hamad Omar Bakari ameapishwa kwa mkuu wa wilaya ya Wete, ndugu Hamid Seif Saidi mkuu wa wilaya ya Kaskazini B na ndugu Kubingwa Mashaka Simba kwa katibu wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma.
Mimi Suleiman Ali Suleiman naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Dr. Othman Abass Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kazi zangu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mgeni Khatibu Yahya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya Micheweni Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Khatib Juma Mjaja naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Baadhi ya viongozi walioapishwa wameelezea namna walivyopokea uteuzi na kuahidi kufanya kazi kwa kujituma na uwazi katika kufikia maendeleo nchini.
Majukumu makubwa sana ndani ya serikali na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo niko tayari kuitumikia nafasi hii ambayo nimeteuliwa kwa nguvu zangu zote, uwezo wangu wote na kwa kushirikiana.
Kufanya kazi kama mheshimiwa anavyotuelekeza kila siku. Kwa kweli nawaomba sana wananchi wangu wa Micheweni wanipe mashirikiano ya kutosha ili tuweze kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Micheweni.
Kubwa lililokuweko mbele yangu ni kuishauri serikali juu ya namna bora ya ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini pia kuweza kuishauri katika mianya yote ambayo itapelekea mapato ya serikali kuvuja, tuweze kuchukua hatua za kuziba ile mianya isiweze kutokezea.
Nimekuja kuwatekelezea wananchi. Tutakwenda hatua baada ya hatua, kwa vile serikali hasa kwa utendaji inaanza na masheha na kutekelezwa na wilaya. Basi mimi naamini kwamba asilimia kubwa sana katika hichi kipindi cha miezi mitatu tutaondoa hii migogoro ya ardhi.
Viongozi hao ni miongoni mwa viongozi walioteuliwa hivi karibuni, wakiwemo wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Asante Masudi Juma kwa taarifa hiyo. Kila la heri viongozi mlioteuliwa katika majukumu hayo mapya. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amefurahishwa na serikali ya India katika kuimarisha sekta za vipaumbele vilivyowekwa na serikali hasa katika idara ya uchumi wa buluu. Habari hii inatueleza kwa undani zaidi.
Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipofanya mazungumzo na balozi wa India nchini Tanzania Binaya Shrikanta Pradhan aliyefika Ikulu kujitambulisha kwa rais. Amesema serikali ya India ina uwezo mkubwa wa kuvitumia vipaumbele vilivyopo hasa katika fursa ya uchumi wa buluu kupitia sekta ya utalii, usafirishaji, uvuvi, bandari, mafuta na gesi asilia. Hivyo Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa sekta hizo zote zilizopewa msukumo katika uchumi wa buluu zinahitaji uwekezaji, hatua itakayoongeza soko la ajira, hasa ikizingatiwa kwamba kwa upande wa sekta ya uvuvi kunahitajika viwanda vya kuchakata samaki ambavyo vitatoa ajira.
Establish a fishing industry. So we would very much like you to talk to those who are into the fishing industry to see if they can come and invest in Zanzibar, particularly in fish processing.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza azma ya serikali kusaini mkataba wa makubaliano wa kuendeleza chuo cha wanawake cha utengenezaji wa umeme wa jua kiliopo Kibokwa, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Policy right now for Zanzibar economy is we want to prioritize the blue economy, and by that tourism takes the lead. And we do not have very good numbers of tourists from India yet. It's something that we want to see. And I know that there's a lot of investment companies in India that are dealing with tourism.
Balozi wa India Binaya Shrikanta Pradhan amesema serikali ya India inathamini uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar, ambapo unahitaji kuimarishwa na kuahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuendeleza kuimarisha miradi mbalimbali.
Of India-Zanzibar relationship, Excellency. And we have a small set of the Barefoot College in Zanzibar. So the first time the three women who went from here in 2011, we call them in India as Solar Mama. In fact, Prime Minister Modi also met them once.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar amefanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa idara ya mawasiliano ya kiuchumi na maendeleo kwa Afrika kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Dr. Stefan Oswald, aliyefuatana na ujumbe wake, ambapo kiongozi huyo amehimiza kuimarisha uhusiano uliopo na kuunga mkono Zanzibar. Nikiripoti Selmi Mohamed Ali wa ZBC.
Asante Salme kwa taarifa hiyo. Na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inatarajia kuchagua taasisi itakayosimamia mkataba wa sheria ya haki miliki maarufu kama Marrakesh kwa kundi maalum lenye matatizo ya ulemavu wa uoni. Taarifa hii inatueleza.
Akifungua mkutano wa wadau wa mkataba huo, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema mkutano huo ni utekelezaji wa matakwa ya kimataifa ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar zimeridhia.
Leo mumeniita kwenye mkutano huu wa kuja kushuhudia namna mnavyoijadili changamoto inayotukabili katika baadhi ya sheria. Wale wanaohusika na sheria zile ukiwauliza mmefikia wapi, wanakuambia iko kwenye ngazi ya wataalamu. Siku ambazo hakuna posho, ngazi ya wataalamu ijikopeshe, ifanye vikao, ifanye marekebisho, ilete kwangu nikawasilishe katika Baraza la Mapinduzi ili tupitie na hatimaye kuweza kuwasilisha miswada hii katika Baraza la Wawakilishi na kuweza kupita bila kipingamizi.
Wadau waliohudhuria mkutano huo kujadili mkataba wa Marrakesh wamesema kupitishwa kwa mswada huo kutaleta faraja kubwa kwa wasanii na wananchi wa Zanzibar.
Mkataba wa Marrakesh umekuja kutoa ruhusa, unafuu na mipaka ya upatikanaji wa kazi za maandishi. Zanzibar watu wamezoea kuona kwamba mara nyingi wenye video library wana wakati mgumu kutoka ofisi ya hakimiliki, kwa sababu wanafanyaje? Wanarudufu kazi za watu.
Kwa hiyo unapotoa msaada kwa mwenzio ambao kapata upungufu katika viungo vyake, wewe ukampa nguvu kuweza kutekeleza shughuli zake kama binadamu kamili, inakuwa wewe umefanikiwa sana.
Kwa Sightsavers kama shirika, shughuli zetu ni kufuatilia hayo mambo, kuhakikisha kwamba hizi haki zinastahiki wote tunazipata. Asome na wengine, apate haki yake, aweze kusikiliza. Kama hawezi kusikiliza, apewe vifaa visaidizi aweze kufanya hivyo. Kwenye vitabu, kama kuna kitabu vina maandishi madogo, apewe maandishi makubwa. Kama ni haoni, apewe maandishi ya nukta nundu. Kwa shirika letu tunajikita katika miradi hiyo, na sisi hatufanyi kazi wenyewe, tunafanya kazi na serikali.
Ombe Mheshimiwa, swala hili ulibebe kwa mikono yako, uwe ubalozi wetu Mswada upitishwe na hatimaye tupate sheria ya kimiliki iliyorekebishwa ili tuweze kunufaika na vitabu.
Nikiripoti.